Uamuzi wa Cristiano Ronaldo kuelekea katika klabu ya Al Nassr ya taifa la Saudi Arabia umezua gumzo, lakini pia kuleta mjadala mkubwa hasa kwa baadhi ya wanasoka, wengine wakimpinga wakisema kwamba amejimaliza kisoka. Hapa nazungumza kuhusiana na Gary Neville pamoja na Jamie Carragher ambao wao wametoka hadharani kabisa wakisema kwamba uamuzi haukuwa sahihi kwa sababu alipaswa kuendelea kucheza katika ligi ya Ulaya, lakini huko ambako amekwenda basi amekwenda kujimaliza kabisa. Kauli za wakongwe hawa wa soka zinakuja muda mfupi mara baada ya Cristiano Ronaldo kujiunga na klabu hiyo ya Al Nassr kwa mkataba wa miaka miwili na nusu wenye thamani ya shilingi bilioni 494.3 kwa mwaka, sawa na shilingi bilioni 41 kwa mwezi. Gary Neville ambaye amewahi kuichezea klabu ya Manchester United amesema, nilihisi alitakiwa kubaki Ulaya. Nina huzuni kwa mwisho huu wa Ronaldo kutoka kiwango cha juu pale Old Trafford, ni kama anamalizia soka lake nchini Saudi Arabia. Kwa upande wa Jamie Carragher aliyewahi kuichezea klabu ya Liverpool, yeye anasema kwamba ni mwisho wa kusikitisha, akieleza kwamba nyota huyo ameumaliza ubora wake, na tena yeye anasema kwamba ubora wa Ronaldo mwenyewe aliumaliza ile siku ambayo aliamua kufanya mahojiano na Piers Morgan, huku wasimu wake Lionel Messi akishinda kombe la dunia. Sasa wawili hawa wao wameamua kuzungumza na wakisema kwamba wanasikitika namna ambavyo Cristiano Ronaldo anamaliza soka lake, kwamba asingepaswa kwenda uarabuni huko, angesalia Ulaya akamalizia Ulaya. Lakini hata hivyo kauli hizi pia zinakuja kupingwa na baadhi ya wadau wa masuala ya soka, wengine wakisema kwamba hey bane, mtu ana umri wa miaka 37 kwa sasa, wewe unataka aendelee kucheza katika ligi za Ulaya ili iweje, wakati ni muda ambao yeye anakwenda kustaafu? Kwa nini asistaafu kwa kupata mafedha kama hayo ili akaendelee na maisha yake? Hiyo ni hoja ambayo pia imeibuka na wengi wakirejea nyuma historia ya hawa wachezaji wawili ambao wanampinga Cristiano Ronaldo, wakihoji kwamba vipi kwa upande wao walistaafu wakiwa na umri gani? Mbona wao walistaafu wakiwa chini kabisa huko, tofauti na yeye ambaye angalau kajitahidi mpaka miaka 37, na sasa kwa mujibu wa mkataba manake atakwenda kucheza na kumaliza mpaka akiwa na miaka 39 huko. Sasa hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa upande wa Cristiano Ronaldo ambaye tayari amekwisha kuanza kuzivunja rekodi huko katika taifa la Saudi Arabia, ikiwa ni pamoja na kupata wafuasi wengi zaidi katika upande wa ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Al Nassr. Na nataka nikufahamishe tu kwamba mpaka hivi sasa katika upande wa mtandao wa kijamii wa Instagram tayari Al Nassr wamekwisha kufikisha wafuasi milioni 6.1. Yani hawa ni wale ambao wamekuja mara baada ya Cristiano Ronaldo kuwa amejiunga na klabu hiyo. Awali klabu ilikuwa na wafuasi takriban 800,000 hivi, lakini kwa sasa wameongezeka maradufu. Sasa hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa upande wa Cristiano Ronaldo. Na mtazamo wote weka komenti yako hapo chini kuhusiana na kauli za hao wachezaji.